Nataka nimwambie Tulia, na atulie kwa utulivu.
Tulia. Tulia. Ackson Mwansasu. Tulia. Sijui ndo maana yako ya jina Tulia, manake tukilalamika tutulie. Hatutatulia. Taongea mpaka tone la mwisho la damu. Tulia. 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 Utatulia wewe. Utatulia wewe. Utatulia wewe. Utatulia wewe. Utatulia wewe. Utatulia wewe. Kibaba, kibaba cha hasira za Mungu kikijaa.
Utulivu. Awe na nidhamu na adabu ya kuzungumza mbele za watu. Wana Mbeya sio mafala. Wana Mbeya sio mazuzu. Alikuta Mbeya, ataondoka Mbeya, ataiacha.
Utatulia wewe. Tulia. Ambaye mama yako anaonyesha kabisa ni wale Wanyakyusa na Kasimu, ama ni mtu ambaye ana namna za Unyakyusa za Kasimu. Ana uchungu wa Wanyakyusa na Wakinyakyusa. Mnyakyusa utu mbele, Mnyakyusa kabisa kabisa. Hutanguliza utu wa mtu mbele, kwa sababu anajua hata akikosa kiuspika kiubunge ataenda kula ndizi, ataenda kula magimbi, ataenda kunywa maziwa. Mnyakyusa sio mtu anayeweza akasimama nyuma ya ukatili. Mimi nahoji tu, wewe ndiye mfadhili wa ukatili huu uliofanyika juu ya maisha yangu, unaoendelea kufanyika juu. Wewe ndiye mfadhili.
Wana Mbeya wapo, wana Mbeya tupo. Awe na adabu ya kuzungumza. Sisi sio wapuuzi, sisi sio wapumbavu kama ambavyo ametuita. Tuna utimamu. Tuna utimamu. Na ninamtaka awaombe radhi wana Mbeya. Awaombe radhi wana Mbeya. Yawezekana ikawa ni salama yake. Kinyume na hapo, atapita kama yanavyopita maji ya mafuriko.
Kilio tunacholia wana Mbeya na Watanzania kwa ujumla, wewe ndiye mfadhili, unanufaika nacho. Ukisema ni mwakilishi wa wananchi, ni wananchi wa nchi gani? Wa jimbo gani? Lakini hoja yangu ya msingi ni kwamba wewe ndiwe unayefadhili. Swali langu, wewe ndiwe unayefadhili vilio tunavyolia. Je, unanufaika navyo kwa kiasi gani? Unanufaika kiasi gani kwa vilio ambavyo tunalia? Unanufaika navyo? Huwa mnasema silence means it is mine. Silence means it is comfortable. Silence means don't touch it. Silence means it is okay. Ndiyo maana ya ukimya. Ila silence, it is not wisdom. Silence sio hekima. Ukimya sio hekima. Ukimya maana yake ni hizo zilizotajwa hapo nyuma. Wewe kwa ukimya wa kinachoendelea, uko kwenye ukimya wa nini? Je, vilio tunavyolia wewe ndo uko nyuma yake? Je, vilio tunavyolia wewe ndio mfadhili na mwezeshaji? Je, vilio tunavyolia wewe ni mnufaika Wa vilio hivyo?
Lingesimama kama bunge kwa kanuni zake, lingesimama kama bunge kwa wajibu wake ambao ni kuisimamia serikali na kuishauri, wangesimama na hakuna kiongozi yoyote ambaye wangeweza kuiumbisha bunge. Lakini kwa sababu bunge imekuwa ni sehemu ya Ikulu, ndio maana haya yote yanatokea.
Tanzania waelewe wabunge wa CCM wanaunga mkono mambo ya msingi, na hapa tunamunga Mheshimiwa Rais.
Asante sana.
Na la mwisho nataka niwaambie Watanzania, haiwezekani mbunge wa Chama cha Mapinduzi uje ukae humu ndani upinge hoja ya Mama Samia, utakuwa hujitaki.
Mheshimiwa Waitara, asante sana.
Ukitaka kutupinga, toka nje, tafuta chama kingine. Hii ni hoja ya Chama cha Mapinduzi, ni hoja ya Mama Samia, lazima tumunge mkono, iwe mvua iwe jua. Asante Mheshimiwa Spika, naunga mkono azimio kwa nguvu zote, na Watanzania watuelewe, watuunge mkono, tukachape kazi.
Waheshimiwa Wabunge, tulienda majimboni, tumewasikia wananchi wenzetu, lakini pia tumewasikia hata wale ambao si wa majimbo yetu wakiendelea kutoa maoni juu ya mambo mbalimbali ambayo yanaendelea hapa nchini. Sasa kwa sababu sisi kama wabunge ni wawakilishi wa wananchi, tunawasikiliza wananchi mawazo yao. Sisi tulishafanya maamuzi, na kama wabunge ni kazi yetu kuendelea kuwasikiliza wananchi, na kama bunge ni kazi yetu kuendelea kuishauri serikali na kuisimamia serikali. Tutakapotaka kujua mikataba inayoingiwa na serikali inasema nini, sheria zetu tulizozitunga zinaturuhusu, tutaita mikataba hiyo, na wananchi tutawafanyia kazi ile ambayo wametutuma kufanya hapa bungeni ya kuisimamia serikali.
Umesema ni bunge ambalo mnaisimamia serikali, mnaisimamia serikali. Swali nalo kuhoji, mwaweza kuisimamia serikali kwa mawazo ya wananchi ambayo nayo munayatumia muda utakapofika? Hamuyatumii kwa sababu mnaosema wamewatuma ndicho wanachotaka, mtayatumia muda utakapofika. Unaweza ukaisimamia serikali kwa mawazo ya wananchi wakati huwezi kuisimamia serikali kwa sheria ulizozisimamia mwenyewe kuzitunga. Hata mwaka hujaisha, miezi miwili tu imepita. Serikali unayosema utaisimamia mumeitungia sheria kwa mbwembwe miezi miwili iliyopita, kwa mbwembwe, mkisema mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa atakapoondoka kwenye nafasi yake hatapata nafasi nyingine yoyote serikalini. Hiyo serikali imemteua kuwa balozi. Bunge mnaoweza kusimamia serikali, hilo ugusi kwenye utangulizi wako na maneno yako, hilo unajizima data, hilo unakuwa kama hujaona lilikofanyika lilivyofanyika, na bunge lililotunga hulijui, bunge lililopitisha hulijui. Mlipotunga zile sheria niliwaambia hizi sheria zitageuka kuwang'ata na kuwafedhehesha na kuwadhalilisha wenyewe. Leo hii mnazitunga mkijua zinaonyesha kumbana MBARIKIWA. Spika Tulia Ackson, hiyo hatusikii ukiliongelea. Mtu wa Mbeya analalamika, ambaye ndo ungesema mwakilishi wa wananchi wa Mbeya. Na ujue tupo wengi ambao kuuliwa kwa huyo mtoto ndo tunalia. Upo kimya, hilo tunakuhoji. Wewe ndiye mfadhili, wewe ni mnufaika. Sababu ungekuwa mwakilishi tungekuona ukiwakilisha mambo kama haya.